Yakub Suleiman, golikipa wa JKT Tanzania na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa hivi sasa. Kumekuwa kuna tetesi nyingi sana zikimhusisha golikipa huyo wa JKT Tanzania kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo kuanzia hivi sasa au muda wote kuanzia sasa klabu ya Simba inaweza kumtambulisha golikipa huyo kuwa ni golikipa wake halali. Basi kama ndio mara yako ya kwanza utakuwa unatembelea chaneli hii pendwa kabisa ya michezo, usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana Yakubu Suleiman amekuwa akihusishwa na kuanza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana juu yake kama Yakubu Suleiman ataweza kwenda kumweka bench goalkeeper namba 1 klabu ya Simba kwa hivi sasa Musa Pimpin kama ama na yeye ataenda kukaa benchi kama ilivyo kwa magolikipa wengi sana wa timu zetu hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Yakubu Suleiman yeye ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa hivi sasa, unaweza kusema hivyo, kwani amechukua nafasi ya Aishi Manula, na hivyo katika mashindano ya CHAN umeweza kuona yeye ndio amekuwa golikipa ambaye amecheza mashindano yote, amecheza mechi zote kwa sasa. Lakini kwa sasa ukitazama mfano wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, timu zetu zote za juu, timu nne zote zilikuwa zinatumia magolikipa wa kigeni, huku magolikipa wa Tanzania wamekuwa wakisubiri bench, ama wengine wamekuwa wakiweka bench kutokana na utovu wa nidhamu, ama wengine wamekuwa wakiweka bench kutokana na uwezo wao kutokuwa kuwa mdogo, wengine wamekuwa wakiweka bench kwa makosa tu madogo madogo, lakini wamekuwa wakisubiri bench na magolikipa wa kigeni wamekuwa wakipewa nafasi na kuaminiwa na vilabu vyetu vingi. Mfano huo umekuwa kujirisha kwa timu zetu nne za juu ambazo zimemaliza ndani ya nafasi nne za juu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, zimekuwa zikitumia magolikipa wa kigeni, na huku magolikipa wazawa wengi wamekuwa wakisubiri bench kuona kama wanaweza kupata nafasi mbele ya magolikipa hao waweza wakiweza kuumia ama kupata matatizo mengine. Ukianza na klabu kama klabu ya Simba. Klabu kama ya Simba golikipa yake namba 1 ni Musa Camara ambaye ni golikipa ambaye amecheza mechi nyingi sana za kimataifa na hata mechi nyingi sana za Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku magolikipa wazao wakiweza kusubiri bench kama kina Aishi Salum Manula, Ali Suleiman pamoja na Hussein Abel wamekuwa wakisubiri bench kuona kama lolote linaweza kutokea kwa golikipa huyo namba 1 wa klabu ya Simba Musa Camara, na wao waweze kupata nafasi ya kucheza ndani ya klabu hiyo. Lakini hivyo hivyo ukienda kwa watani wao wa jadi klabu ya Young Africans, klabu ya Young Africans inajulikana golikipa wake wa namba 1 ni Djigui Diarra, huku wa Tanzania ambao wamekuwa wakisubiri bench ama wakiwa wameweza kuangalia kama Djigui Diarra anaweza kupata matatizo yoyote, wao waweze kupata nafasi, na wamekuwa ni magolikipa wa Kitanzania kabisa, na hao ni magolikipa wao wamekuwa ni Msheri pamoja na Komen ambao ndio wamekuwa magolikipa wa kusubiri kama Djigui Diarra kama wanaweza kupata nafasi mbele ya golikipa huyo. Lakini hivyo hivyo ukienda ndani ya klabu ya Azam, nayo msimu uliopita ilikuwa na golikipa wa kigeni kutoka pale nchini Sudan. Golikipa huyo ni Mustafa Mohamed, ndo alikuwa akianza katika mechi nyingi sana za klabu ya Azam, na huku magolikipa wa Tanzania wamekuwa wakisubiri benchi. Magolikipa kama akina Zuberi Foba ndio wamekuwa wakisubiri benchi kuona namna gani vipi wanaweza namna ipi wanaweza kupata nafasi mbele ya golikipa huyo kutoka nchini Sudan. Lakini hivyo hivyo pia ukienda kwa klabu iliyomaliza nafasi ya 4 Singida Black Stars. Singida walikuwa na golikipa kutoka nchini Nigeria. Golikipa huyo mwishoni hakuondoka vizuri, kwani mwishoni ilikuwa inaonekana kama golikipa huyo amekuwa akijihusisha na matendo ya kubashiri kwa klabu kama ya Singida, hivyo klabu hiyo iliweza kumfukuza golikipa huyo na mwisho wake haukuwa mzuri sana. Golikipa huyo alikuwa ni golikipa wa kigeni kabisa. Golikipa huyo alikuwa anaitwa Abusogi. Abusogi ni golikipa wa kutoka nchini Nigeria, lakini golikipa huyo ndio alikuwa akianza mechi nyingi sana za klabu ya Singida, huku golikipa kama akina Batezi, kipa kama akina Metacha ndio walikuwa wakisubiri bench kuona namna ipi wanaweza wakapata nafasi mbele ya Abusogi. Kwa sasa kwa mifano hiyo unaweza kuona ni ugumu kiasi gani kwa golikipa wa sasa na golikipa namba 1 sasa wa timu ya taifa Tanzania Yakubu Suleiman kwenda kuchukua nafasi namba 1 ya ndani ya klabu ya Simba, ambapo nafasi hiyo imekuwa ikishikiliwa na Musa Camara. Lakini ipo mifano mingi sana ambapo inaweza kuonyesha magolikipa wa kizawa wakati wanajiunga na klabu moja walikuwa magolikipa wa kigeni, lakini waliweza kupambana na mwishowe waliweza kupata nafasi na hivyo wakaweza kuwa na golikipa namba 1 kabisa ndani ya klabu hiyo. Ipo mifano mingi sana, lakini moja kati ya mfano huo ni golikipa Ali Mustafa Barthez. Ikumbuke Barthez alijiunga na klabu ya Young Africans kutoka ndani ya klabu ya Simba, na wakati Mustafa Barthez anajiunga na klabu ya Young Africans, Yanga ilikuwa na golikipa wa kigeni ambaye golikipa huyo alikuwa anatoka nchini Ghana. Golikipa huyo kama wengi mtakuwa mnamkumbuka ni Yao Beko. Yao Beko ni golikipa kutoka nchini Ghana, lakini Mustafa Barthez wakati anajiunga na klabu ya Young Africans kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, golikipa namba 1 wa klabu ya Young Africans alikuwa ni Yao Beko, lakini Barthez alipofika ndani ya klabu Young Africans baada ya kuonyesha uwezo na nini anaweza kuisaidia ndani ya klabu Young Africans, hivyo kocha akaona ni muda sahihi wa kuweza kumpa nafasi kijana huyu wa kizawa kuweza kulinda goli la wananchi, na hivyo Barthez alionyesha kiwango kikubwa sana, hivyo kuaminiwa na kocha na hivyo kuendelea kucheza, na mwishowe akachukua nambari moja ya goalkeeper wa Young Africans na Yao Beko akaendelea kukaa bench, na mpaka Yao Beko anaondoka ndani ya klabu Young Africans, goalkeeper wa Young Africans namba moja alikuwa Ali Mustafa Barthez ambaye ndiye alikuwa akilinda lango la klabu ya Young Africans. Kwa hiyo iko mifano ambayo unaona kabisa kwamba Yakubu Suleiman ana kazi ya kufanya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kumtoa Kamara, lakini upo mfano ambao unamuonyesha kabisa kwamba kama ataweza kufanya vizuri ama kufuata njia alizofanya ndugu kaka zake akina Ali Mustafa Barthez, basi Yakubu Suleiman anaweza kuja kuchallenge vizuri kabisa Musa Kamara. Na kama nitakuwa mara yako ya kwanza unatembelea channel hii pendwa kabisa michezo, usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka. Pia tuandikie kwenye maoni yako. Je, ni yapi maoni yako? Unahisi Yakubu Suleiman anaweza kwenda kumtoa goalkeeper Musa Kamara ndani ya klabu ya Simba? Tuachie kwenye comment. Kwa heri kwa sasa.